But anyhow, we are here.
Mkurugenzi wa masuala ya sheria katika tume ya uchaguzi nchini Crispin Owiye akiwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na sheria
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair.
amekanusha vikali madai kwamba IEBC inapania kutumia mfumo wa kale wa kuhesabu kura kupitia marekebisho ya sheria ya uchaguzi yanayopendekezwa.
Parliament, Kisumu West.
Owiye amesema IEBC itahakikisha matokeo yatakuwa wazi kwa kila Mkenya. Hata hivyo, Owiye alikabiliwa na maswali kuhusu mbinu mbadala inayopendekezwa na IEBC endapo ile ya kidijitali itakumbwa na hitilafu.
What if all you have is electronic? Let's say if this one was hijacked by some thugs, there should be a fallback.
It's not one document. It is produced in several parts. And every agent at the polling station is entitled to his copy.
Kuhusu nidhamu vyamani, tume inapendekeza kupunguza makataa ya kuwasilisha majina ya waniaji wa vyama vya kisiasa kwa msajili wa vyama vya kisiasa kutoka siku 120 hadi siku 90.
And there is no window for a person who loses in a party nomination exercise to then become an independent candidate.
Wengine waliofika mbele ya kamati hiyo ya sheria ni pamoja na mwakilishi kutoka afisi ya mwanasheria mkuu na msajili wa vyama vya kisiasa.
Our only worry with that is that now the difference between 90 days and 60 days where the commission is supposed to register candidate is only 30 days. Within those 30 days, are we able to conduct the primaries?
Sasa kamati hiyo inatarajiwa kujadili mapendekezo hayo na kutoa ripoti itakayowasilishwa bungeni.
I think we had discussions in Mombasa.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.